Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada LADYNAA. Siku mbili tatu bwana, nilikuwa sijapita huku kwa huyu mwanadada LADYNAA. Naona bwana lacha leo nipite piteko nione vitu gani ambavyo vinaendelea huku kwa huyu promoter ambaye aliweza kuzua gumzo kweli kweli siku za nyuma kidogo, na alikuwa ni shabiki wa Zari Boss Lady. Ukisikia timu Zari Boss Lady ndo alikuwa hawa sasa. Maadimini wa kwenye magurupu ya timu Zari Boss Lady ndo alikuwa kina LADYNAA, lakini sasa hivi ndo hivyo kashakuwa adui mkubwa wa Zari Boss Lady. Kwa kuna ule wimbo ambao unasema kwamba rafiki yako wa leo ndo adui yako wa kesho, na yule adui yako wa leo ndo rafiki yako mkubwa wa kesho. Kwa hiyo dunia inabadilika sana. Watu wanashangaa LADYNAA kuwa heta wa Zari Boss Lady wakati hawa ndo walikuwa wanamkingia kifua, wanamtetea Zari Boss Lady kipindi kile ambapo alikuwa akiandamwa na watu mbalimbali. Ameweza kupost hapa video zake bwana akiwa anasikiliza amapiano, akiwa ana enjoy, anaburudika, akiwa kwenye gari yake ana enjoy, anaelekea sijui wapi, lakini ana enjoy maisha, good time, au sio? Sasa hakuandika chochote kile, lakini kwenye comment section watu wanamchamba kweli kweli. Kama huyu hapa anasema, huyu ndio wewe unayemtukanaga Zari Boss Lady au kuna mwingine? LADYNAA akaja akamjibu huyu kwa kumwambia kwamba ndo mimi, unatakaje mwaya? Huyu akaja akasema kwamba mwenzangu, macho utafikiri kinyonga wa kwenye alizeti. Huyu akaja akasema kwamba anavyojikuta mrembo sasa. Huyu akaja akasema una sura kama majeruhi wa ajali ya Morocco. Huyu akaja akasema kwamba eti na huyu anamchambaga Zari. LADYNAA akaja akamjibu huyu kwa kumwambia kwamba kumbe hujui hata jina la bosi wako eti Nzari. Huyu akaja akasema sio bosi wangu, ni mchapio tu, ila najiuliza wewe ni wa kumchamba kweli Zari Boss Lady na hako kawigi kako dada, saa kosa langu liko wapi? Yakaja akasema kosa unalo, unaandikaje Nzali wakati jina lake ni Zari? Mwingine pia akaja akasema haya macho ni OG, kwamba haya macho ni OG au surgery na joke tu lakini. LADYNAA akaja akamwambia huyu kwamba ni surgery, kwamba surgery tunawaachia wenyewe. Yeye akaja akasema kwamba unawaachia wenyewe, sema huna pesa. Anasema tafuta pesa hiyo, sio shape yako bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba kiboko ya Zari na Gigy Money. Yeye akaja akasema wacha kumpa kiki kiboko yako peke yako, hao wote uliowataja unataka kuwalinganisha na huyo mental health kweli? Mwingine pia akaja akasema sura la kimasikini kama linashindia vipolo vya ugali wa dona. Mwingine pia akaja akasema kwamba hilo wigi jamani, umekuwa kama kuku kinyavu. Anasema hapana kwa kweli. Mwingine akaja akasema kwamba kiukweli chuki yako inaenda kuingia sasa kwenye last stage, unakuwa mchawi. Anasema kwamba ghost alert. Mwingine pia akaja akasema nyie, mbona kichwa cha huyo dada kimekaa upande, yani kama cha ile midoli ya kupachika au macho yangu. Yakaja akasema kwamba ila wewe ni mbaya isee, sura ya hovyo isee. Anasema ni lazima kuwa na hasira ukiwa na msura uliochacha hivi. So hawa ni wale mashabiki wa Zari Boss Lady, wale mashabiki ambao hawataki Zari Boss Lady aguswe na mtu, ndo wanaomshambulia hapa mwanadada LADYNAA. Yakaja akasema wigi kama la dada wa taifa. Yakaja akasema dada, tafuta pesa, hiyo sura sio yako, maana umekomaa kwa njaa. Yakaja akasema ila comment zamani mimi zinaniua tu. Yakaja akasema wacha nicheke tu, na ukiuliza nacheka nini hata sijui. Yakaja akasema ulivyo mbaya sasa, kisha unachambana na watu fyu, tafuta pesa, wacha kufuatilia maisha ya Zari Boss Lady. Yakaja akasema kama umechanganyikiwa hivyo, anasema stress zitakuua we dada, tafuta pesa. Kama vipi, hama huko London urudi nyumbani. So huyu hapa anamwambia kwamba LADYNAA inawezekana huko London kukawa na maisha magumu, So anamuomba arudi nyumbani. Huyu akaja akasema nakupenda mia kikweli, akaweka emoji ya love. Huyu akaja akasema bosi asiye na majivuno, akaweka emoji ya love. Huyu akaja akasema promoter feki anajikongoja. Huyu akaja akasema kwamba hujalogwa na kupenda ise. Huyu akaja akasema Mungu wangu nisamee, ila wewe ni jibaya. Eti ni jibaya. Akasema kwamba tajiri kama tajiri, akaweka emoji ya love. So kuna watu pia ambao wanamkubali. Ya, naona comment positive hapa zipo. Yakaja akasema sura mbaya, macho kama bundi, sijui chura. Mwingine pia akaja akasema kwamba gosh, watisha we dada. Mwingine pia akaja akasema kwamba toka mbwa mkubwa takataka lione kule. Jamani. Yakaja akasema ni shida LADYNAA mwana kitambo. Mwingine pia akaja akasema dada mzuri, nakupenda sana. Dada wewe ni mzuri, nakupenda sana. Akaja akasema kwamba wewe utakuwa na mental health wewe. Lakini hujijui. So hapa anasema kwamba LADYNAA atakuwa na mental health lakini ndo hivyo hajijui labda. Jamani. Haya, ni yangu ni kuwaletea tu maoni. Yakaja akasema kwamba afu wewe ndo unataka ushindane na Zari Boss Lady kwa lipi? Yakaja akasema very nice. Kwa sababu kwamba ndugu yangu Shomari nitafute inbox, nimekumisi sana. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba hivi Zari akaunti yake haipo hewani au? Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kabaya kama kenge. Yakaja akasema imebidi nicheke tu, hebu achana na Zari bwana, sio type yako. Yakaja akasema na pua yako hiyo unazitanuaga au ndo zilivyo? Yakaja akasema kwamba da, huyu ndo alimchamba Zari au kuna mwingine? Yakaja akasema kwamba even if you filter yourself, how many times Zari is still much more better than you. Mwingine pia akaja akasema kwamba God's must be crazy.